I'm talking about my town. I'm talking about my town. I'm talking about my town, my town, my town.
Leo tutafanya chips masala. So tutaanza kushambua viazi. Inategemea na familia yako mko ngapi. Mimi familia yangu tuko wengi. Nimefanya viazi kilo 2. Na nitashambua viazi kilo 2, lakini nitaonyesha kuchambua hichi kimoja na namna ya kukata chips. Yaani chips tutazikata manual, kuna wengine hutumia mashini kukata, lakini sisi tutazikata na kwa mkono kutumia kisu na bao. So kiazi utakigawanya. Nategemea size ya kiazi changu ni kidogo, na kugawanya mara mbili. Alafu tutakikata style ya chips. Nategemea na size unayotaka. Mimi chips zangu zipenda ndogo ndogo, nyembamba nyembamba, ili zikauke vizuri. Na hata wakati napozitia masala kwa chips masala zinakuwa vizuri. Na yale masala yanaingia vizuri mpaka ndani ya viazi. Kama unavyoona hivi ndo namna ya kukata viazi. Mimi nilikuwa nishakata vangu kilo 2. Na ndio hivi navitia kwenye maji ili visiwe vyeusi. Sasa hivi tutaviweka mpaka time ya kuchoma. Tawaonyesheni namna ya kuvichoma na namna ya kuvitia masala. Katika viazi vya chips masala tutatia chumvi kidogo, alafu tuweke na rangi ya yellow, ile rangi ya biriani ambayo sisi hutumia kutia kwenye biriani, tutaitia na huku pia kiasi, ili viazi vyetu viwe na rangi kidogo. Imetosha. Viazi vimekuwa yellow yellow, hivi ndo tunavyotaka. So mafuta niliyabandika na yamepata moto. Chips tayari, tunazitoa, kisha tutaziweka kwenye rojo letu la tomato ama masala wenyewe wasema. Kwa chips masala tutahitaji tomato, pilipili boga, dania na vitunguu maji. Wengine hupenda kutia masala ama wakati ya pilipili mbichi, lakini mimi sipendi pilipili hiyo chips masala zangu ziwashe kwa sababu na watoto wadogo pia huwa wanakula hiyo chips masala. So nikitia masala ikawasha na watu waweza kula. Kwa masala tutatia wakati ule wa kula, kila mmoja yani atataka vile mtu anavyotaka vile atafanya. Ukitaka masala utaongeza, ukitaka pilipili mbichi tutakatakata kando, utaongeza wakati wa kula. So tutakatakata vitunguu.
Tomato yangu ishaiva, tatia chips zote, alafu tatia na pilipili boga zile nilizozikata ndogo ndogo na cilantro ama dania Kiswahili, alafu upenda kutia na tomato sauce kiasi. Hapa jiko langu liko moto mdogo mdogo, alafu nazichanganya changanya vizuri tomato zipate kuingiliana. Sasa kwa wale wanaopenda masala wanaweza kunyunyiza masala hapa. Mimi kuna masala ninayotumia, si masala, huwa imeandikwa King from Tropical Heat King, huwa hayawashi kabisa. Haya ndio ninayopenda kutumia chips masala hizo. Tayari chips zetu tuzipakua.